Wako katika maisha yetu.
Ajili ya upendo wako. Tunasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, asante kwa sababu unaweza, asante kwa sababu unafanya.
Asante maana umeendelea kutenda mambo ya ajabu, mambo makubwa katika maisha yetu.
You are Alpha and Omega. Wewe ni Mungu usiyelala, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Asante Mungu maana hata sisi tulipolala wewe bado hujalala wala usinzii.
Umekuwa mwaminifu kwetu, mwaminifu. Umekuwa mwaminifu kwa ajili ya wasikilizaji, umekuwa mwaminifu kwa kila mmoja.
Umekuwa mlinzi wetu Bwana, wiki nzima umetenda mambo ya ajabu ambayo Bwana hatungetarajia kuyaona.
Umetupa afya, umetupa uzima, umetupa neema, rehema na neema yako, vyote tunasema wewe ni Mungu.
Bwana, umefanya mambo ambayo wazazi wetu hawasingetufanyia.
Yes.
Umetenda ambayo Bwana kazi zetu hazingetenda. Umetenda ambayo Bwana pesa hazingeweza kutenda. Mungu unastahili heshima na utukufu.
Yes, Lord.
Asante Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Sante, tunakushukuru Mfalme. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini na kushukuru. Amen.
Amen.
Prophetic time, na tayari humu ndani mtumishi wa Mungu amejiandaa vizuri kwelikweli kwa ajili ya kukuhudumia. Tunaendelea naye, kama unakumbuka wiki iliyopita alituhudumia na akatufundisha mambo makubwa matano kwenye maisha yetu ya kila siku, na ikaonekana ni mambo muhimu sana. Leo tunaendelea naye ikiwa ni Jumapili nzuri na tulivu, na tayari yuko mjengoni hapa. Mtumishi, Bwana asifiwe sana.
Amina, amina. Bwana asifiwe.
Amina. Karibu sana bwana.
Asante sana.
Wasikilizaji wanakungojea.
Asante sana.
Naam.
Ninaamini wamekuwa na wiki nzuri, na kama walitendea kazi yale mambo ambayo nilifundisha, ninaamini ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu ametenda katika maisha yao.
Amen. Hallelujah.
Na siku ya leo tena Bwana amenipa ujumbe mzuri kwa ajili yako msikilizaji. Ni kuombe tu ukae mkao wa kupokea, maana hakuna mtu ambaye amewahi kupokea kitu kwa Mungu na maisha yake yakabaki kama yalivyokuwa.
Amen.
Kuna kitu ambacho kitatendeka tena leo katika maisha yako wewe ambaye utakuwa msikivu na kuelewa vizuri kile ambacho nitafundisha kwa siku ya leo.
Amen. Amen.
Niombe ufungue Biblia yako katika kitabu cha Yohana wa tatu. Unajua Yohana ziko mle kwenye Biblia.
Yeah.
Kuna Yohana wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sasa Yohana wa tatu sura yake ya kwanza tutasoma mstari wa pili.
Okay. Amen.
Yohana wa tatu sura ya kwanza mstari wa pili, Biblia inasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Amen. Mungu mwenyewe anasema kwa kinywa chake kwamba yani anapenda ufanikiwe katika kila mambo, kila jambo. Yani Mungu anapenda kama unasoma ufanikiwe kwenye masomo yako. Mungu anapenda kama uko unafanya kazi ufanikiwe kazini kwako. Mungu anapenda kama unafanya biashara ufanikiwe. Mungu anapenda kama wewe ni uko kwenye ndoa, ndoa yako iwe yenye furaha. Yaani kila kitu ambacho unakifanya kizuri, Mungu anapenda ufanikiwe. Na sasa kwa nini hatufanikiwi sasa? Kwa nini tunakuwa tunalialia? Kwa nini tunakuwa yani kwa kiwango cha chini wakati Mungu anatuwazia mambo makubwa, Mungu anatuwazia mambo mema, Mungu anatuona juu sana lakini tuko chini reality. Kwa nini? Ndio maana siku ya leo wakati nimekuwa nasoma huu mstari nikawa najiuliza swali, nikawa najiuliza kwa nini yani mtu unaweza ukaishi vile ambapo yani Mungu hakukuandalia. Yaani Mungu amekuandaa kuwa mtu mkubwa. Mungu amekuandaa kufanya mambo makubwa, kuwa na jina kubwa duniani, lakini unaishi kwa level ya chini zaidi ambapo Mungu amekuandalia. Sasa kichwa cha somo ambalo nataka nifundishe leo kufuatana na mstari huu ni challenge kidogo, ambayo nasema appointment na wewe mwenyewe. Yaani unakutana na wewe original. Sababu inawezekana wewe ulivyo hapo sio. Ukutane sasa na ule original wewe. Kwa mfano mimi Bienvenu nikutane na Bienvenu kabisa, mimi original. Imagine unafika mbele za Mungu, anakuonyesha picha ambayo yani ulitakiwa uwe hivi, lakini kwa namna ambavyo umeishi duniani umekuwa tofauti na vile ambavyo Mungu alikuumba, na sababu ambayo Mungu alikuumbia. Nilisema hapa juzi kwamba Mungu aliweka mtu, kila mtu duniani akiwa na sababu maalum.
Amen.
Yaani Mungu hajakuweka duniani kwa bahati mbaya.
Kwa bahati mbaya.
Mungu hajakuweka wewe mama, wewe baba unanisikiliza, Mungu hajakuumba hapo ulipo kwa bahati mbaya.
Kwa bahati mbaya.
Mungu ana mpango maalum kwa ajili yako, ana sababu maalum iliyomfanya akuweke duniani.
Amen.
Na usipofikia sasa ile sababu ambayo ilimfanya akuumbe, yani hapo sasa ndo watu tunakuwa tunafeli, tunajiuliza.
Sasa mi nauliza swali, ukijikuta wewe hapo, unajikuta wewe original. Inawezekana wewe ungekuwa rais, lakini ukajikuta uliishia kwenye kazi ya umachinga kwa mfano. Inawezekana ungekuwa profesa, ukajikuta umeishia mtaani. Inawezekana Mungu alikuumba uwe mchungaji, unajikuta sasa yani uko kivingine. Na ndio maana yani haupati furaha. Sababu gani? Hauko kwenye line ambayo Mungu alikuandalia.
Amen.
Hauko kwenye njia ambayo Mungu alitaka uwepo. Sasa nataka ni kuchallenge tu kidogo leo, nikupe ujiulize maswali ambayo ukijikuta wewe ambaye ulitakiwa uwe, kama vile Mungu anasema mapenzi yake anataka ufanikiwe kwa kila jambo katika maisha yako.
Yeah.
Sasa unajikuta tofauti. Kwa nini? Jambo la kwanza ambalo ujiulize swali namba 1, kwa nini haukuthubutu?
Kwa nini
Ukiwa na Mungu hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Fanya hatua ya kuthubutu na Mungu atakufanikisha huko mbele katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili ambalo utajiuliza, kwa nini yani sikuwa mimi, yani unajikuta wewe original kule umeshafeli wewe sasa kwa nini? Swali la pili ambalo utajiuliza, kwa nini uliacha watu waamue kwa nafasi yako? Mara nyingi tunajiachia, yani unaacha mtu ndo akuamulie. Unasikia watu wanavyo, unaweza ukaweka post, unajua tuko kwenye dunia ya 4G, ya 5G, kama ngapi G. Sasa unaweza ukaweka post moja hivi kwamba ukaweka post fulani hivi kwenye page yako ya Facebook, inawezekana Instagram, tofauti tofauti tu, ukaweka post fulani. Sasa ukaona comment za watu, una matarajio fulani na hiyo post yako ambayo umeweka, lakini comment za watu zinataka zikushawishi. Wengine wamekwambia hautaweza. Umesema kwa mfano nitakuwa pilot, umepost hivyo kwamba umepost pale picha ya ndege, unasema ndoto yangu siku moja nitakuwa pilot. Sasa watu wamekwambia wewe maskini, wewe kwanza huku kwetu hakuna chuo cha upilot. Wamekwambia, yani wamekwambia mambo mengi kwenye comment za watu.
Mambo mengi.
Sasa zimekushawishi mpaka umepoteza ndoto yako, umepoteza lengo lako, yani watu ndo wameamua kwa nafasi yako. Usikubali mtu achukue maamuzi kwa nafasi yako. Una maono yako, focus hapo hapo, baki kwenye mstari wako, pamoja na Mungu utafika kwenye matarajio yako. Usiache watu waamue kwa nafasi yako kitu ambacho kiko ndani yako. Usikubali mtu akushawishi kuua ndoto yako. Usikubali yani comment za watu zifishe ndoto yako. Hata mzazi wako hana ruhusa ya kuamua kwa nafasi yako. Tuko kwenye dunia, sikia nikwambie, mwanadamu ana haki zake. Haki ya kwanza ya mwanadamu ni uhai wako. Yaani hakuna mtu yoyote, hakuna hata kama ni rais, hata kama ndo mfalme, hata kama nani, hakuna mwenye haki ya kukuondolea uhai wako.
Hallelujah. I like it.
Sababu ni kitu kitakatifu. Mungu mwenyewe aliweka uhai ndani yako, aliweka pumzi ndani yako.
Kitakatifu.
Yeye mwenyewe ndo ana maamuzi ya kusema aondoe huo uhai.
Hallelujah.
Na haki yako ya pili ni uhuru. Uko free kuchukua maamuzi yako, uko free kuchagua destiny yako.
Hallelujah.
Usiache mtu akuchagulie njia yako. Uko huru kuchagua kitu gani unataka kusomea, uko huru kuchagua kazi gani unataka kufanya, uko huru kuchagua mpenzi wako, mume gani unataka kuishi naye, mke gani unataka kuishi naye. Uko huru.
Amen.
Usikubali mtu achukue maamuzi kwa nafasi yako. Utafeli, utaishi ndoto, utaishi maisha feki, na utajikuta wewe original ambayo ulitakiwa uwe kule mbele, utajikuta umeshafeli, unaanza sema ningejua.
Ningejua.
Hili swala la ningejua nimesema kwamba ni la watu ambao wameshafeli. Haleluya.
Amen.
Jambo la tatu ambalo litakusaidia usiweze kufika, yani ambalo swali la tatu ambalo utajiuliza ukisha umejikuta wewe original ni kwa nini ulikuwa mvivu?
Kwa nini ulikuwa mvivu?
Uvivu umeponza watu wengi. Uvivu umefanya watu wengi msifikie pale ambapo Mungu anataka ufikie.
Amen.
Kuamka asubuhi ni kanuni kubwa sana ya mafanikio. Ile unasikia, yani unajua ile asubuhi saa 10 hivi ni muda ambao yani unasikiaga ndoto zinaanza kuja, yani kabaridi fulani kako hapo. Lakini ukichukua maamuzi ya kuamka kwanza asubuhi ni dalili ya kwamba umeshinda uvivu.
Umeshinda.
Na unapoamka asubuhi sana unakuwa yani wewe siku unaitangulia.
Watu wengine mtu ataamka saa 2, wewe
Siku imeshamtangulia.
yeah, siku isikutangulie, lakini wewe tangulia siku.
Okay. Wow. Wow, wow.
Unaona? Usikubali wewe siku ikutangulie, wewe itangulie. Sababu unapoitangulia unaimiliki, yani umesha icontrol, umeshaielewa.
Tangulia. Amen.
Mtu mwingine anaamka saa 2 za asubuhi, wewe umeshaamka saa 10.
Haleluya.
Yani wewe kwako tayari umeshaelewa siku, umeshaiweka chini ya ulinzi wako, yani umeshaitawala hiyo siku. Na una uwezo wa kufanya mambo makubwa katika kuamka asubuhi. Uvivu umefanya watu wengi, watu wanapenda vitu rahisi rahisi, vitu vya simple simple. Yani inakufanya wewe unataka vitu vya simple wakati dunia yenyewe na huku Afrika bado tunafanya kazi kwa mikono, hatujafikia level za wazungu za kubonyeza tu na kitu kikatokea. Fanya kazi kwa bidii, acha uvivu ndugu yangu, acha uvivu. Soma kwa bidii. Wewe ni mwanafunzi, soma kwa bidii. Wewe unafanya kazi, fanya kwa bidii. Ni mtangazaji, fanya utangazaji kwa bidii, fanya tofauti na wengine, usiende ukopi na kupesi. Ile ni tabia ya wavivu. Ndio maana kuna tajiri Bill Gates alisema yeye anataka kutumika na wavivu sababu wanatafuta njia rahisi ya mafanikio. Lakini sio, yani nikwambie, lazima upitie mambo magumu ndio ufikie mambo mazuri. Hauwezi kupata kitu kizuri, hauwezi kufika Kanaani kama hujapitia jangwani.
Haleluya.
Lazima ukubali, acha uvivu, fanya kazi kwa bidii, fanya kazi.
Acha fanya kazi kwa
Acha kufatana na nabii wa uongo anakuambia utaamka asubuhi utakuta pesa, utafungua kitabu unakuta pesa, utaenda kwenye akaunti yako utakuta pesa benki. Oh, mtu usiyemjua atakutumia pesa. Ah, ile ni utapeli. Ndio maana watu wanatumiana, tuma kwenye hii namba. Atume pesa zako. Fanya kazi kwa mikono yako upate pesa zako, ufanye miradi yako, ufanye mambo yako. Acha uvivu, ili ukifika mbele kule uishi maisha yako, ujikute kabisa kweli umeishi kile ambacho Mungu alikufanya uje duniani.
Amen.
Haleluya, msikilizaji.
Amen.
Jambo la nne ambalo litakusaidia ni kwamba angalia tabia yako. Tabia. Unajua tabia mbaya imewafanya wengi wamepoteza nafasi zao. Mwanamke ukiwa na tabia mbaya haumheshimu mume wako kama vile Mungu ameagiza. Mke mheshimu mume wako na mume mpende mke wako. Sasa wewe hauheshimu mume wako, unamuona kama mdogo wako, unamjibu ovyo, yani mwanamke hauna heshima, utapoteza ndoa yako.
Sasa ndoa yako lazima ipotee.
Alafu unaishi maisha mabaya, unaenda kujikuta kule mbele ilitakiwa uwe mama, uwe uzae wajukuu, watu viongozi wa taifa. Unafika kule mbele Mungu anakuambia wewe nilikuumba ili uwe first lady. Umekosa kumheshimu mume wako, mume wako amekuacha, ameoa mwingine, amekuwa rais. Wewe ndio ulitakiwa uwe first lady, lakini umeishi maisha ya kuombaomba wakati Mungu alikuumba uwe first lady.
Amen.
Kwa nini? Tabia mbaya.
Tabia mbaya.
Biblia inasema hivi, kipaji kinainua mtu, lakini tabia mbaya ni kama kutu kwenye chuma. Ni kama nyanya moja ukiweka kwenye nyanya moja ambayo imeoza, ukiweka kwenye gunia ya nyanya ambazo ni nzima, ile moja itaozesha, itaharibu kila kitu. Kwa hiyo tabia mbaya, unaweza ukawa una kipaji kizuri sana, unaweza ukawa ni mtu yani una uwezo mkubwa sana, lakini ukiwa na tabia tu mbaya ikakufungia milango yote, watu wakawa na kuchoka. Yani unaingia tu, huyu mtu jamaa anajua, jamaa ni mzuri anajua, lakini ana tabia fulani, I say. Yani watu wengi wanakosa vitu vikubwa sababu ya vitabia tabia vibaya.
Ya tabia. Ya.
Msikilizaji, angalia tabia yako. Angalia tabia yako. Usiishi kama vile unaishi duniani peke yako. Lazima ujue kucontrol tabia yako. Angalia kwamba unafanya kitu ambacho kinakubalika na watu. Jambo la tano ni kwamba kutumia fursa.
Tumia.
Kwa nini haukutumia fursa ambazo zilikuwa mbele yako? Wakati Mungu amekuandalia mambo mazuri. Sasa inategemea wewe una macho ya kutumia fursa. Tumia wakati uliopata ili ufikie yale mambo ambayo Mungu alitarajia kwa ajili yako. Tumia fursa vizuri. Una nafasi ya kusoma. Tumia ile fursa wewe ambayo wazazi wako wana uwezo wa kukusomesha. Tumia hiyo fursa vizuri, sababu kuna wengine wanatamani kusoma, hawana hiyo fursa. Sasa wewe umeipata, itumie vizuri. Una fursa ya kufanya kazi, umeajiriwa, fanya kazi vizuri, sababu kuna mtu anatamani kuingia hapo. Ukizingua, huyo mwenye ambaye anatafuta hiyo fursa akikaa pale Ataingia na hata kaa kutoka, wewe na hautapata tena hiyo chance. Kwa hiyo chance ambayo unapata itumie vizuri. Nilisema tena juzi hapa kwamba uwe mtu wa leo.
Mtu wa leo, yes. Yeah.
Usiwe mtu wa kesho kesho. Yaani leo ndo fursa ambayo Mungu amekupa, siku ya leo ndo fursa ambayo Mungu amekupa, itumie vizuri, itumie kwa namna nzuri. Cheka na watu wakati unapata fursa, furahi na familia wakati unapata hiyo fursa, kula vizuri wakati unapata hiyo fursa. Usiende useme na nitakula kesho, nitafurahi kesho. Wewe kesho sio ya kwako. Fursa yako ya kufurahi, ya kufurahia maisha ni leo, na leo ni siku ya Jumapili. Tumia fursa ya leo kukaa na familia, mnaenda beach na familia na watoto. Usiseme kesho nitafanya, mwaka kesho, mwaka huu corona. Wewe nani alikwambia corona hapa Tanzania? Hamna. Kwa hiyo tumia fursa ya kukaa vizuri, ya kufanya mambo makubwa. Una kitu chochote ambacho kiko kwenye uwezo wako na una fursa ya kukifanya, kifanye sasa hivi. Usisubiri kesho, sio ya kwako hiyo kesho. Jambo la mwisho ni kutaka vitu rahisi. Watu wanapenda vitu simple simple. Yaani kutaka vitu simple inafanya watu wasifanye vitu vikubwa. Yaani imagine ungetumia hizo nguvu ambazo unatumia labda kwenye mtandao, hizo nguvu ambazo unatumia kwenye kukorofishana na watu, ungezitumia kufanya kupambana na maisha yako, ungefanya vitu vikubwa. Yaani usitafute vitu rahisi rahisi. Nikwambie, mafanikio yanakuja tu baada ya mapito fulani. Kubali kuteseka kwa muda fulani ili uje ufurahi yani uwe na furaha ya kudumu. Kubali kupita jangwani. Yaani usifikiri kwamba jangwani hiyo, Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, ni kupita. Kwa hiyo wewe usikatae kupita mapito, usikatae mapito, kubali mapito, sababu baada ya mapito ndo kuna promotion. Baada ya mapito ndo kuna mafanikio. Kwa hiyo ndugu yangu, siku ya leo Mungu amenituma nikuambia kwamba ukifika huko mbele, ukifika huko kwenye kiti cha hukumu, hakikisha ya kwamba umekuwa wewe, umeishi wewe ambaye Mungu alitaka. Kwa hiyo usije ukajiuliza, usije ukaishi maisha feki alafu ukafika kule mbele ukaanza kusema ningejua. Natamani Mungu akusaidie ya kwamba utakapofika mbele ya kiti cha hukumu, utakapofika, yani utakapomaliza muda wako, uwe umefanya chochote ambacho Mungu alitaka ukifanye katika maisha yako. Mungu akubariki na Mungu akufanikishe uwe wewe. Amen.
Amen. Na msikilizaji, unaendelea kututegea sikio. Tulikuwa naye mtumishi hapa, amezungumza mambo mengi na naamini umepata vitu vingi vizuri kwa ajili ya maisha ya kwako. Jenny, umemsikia mtumishi?
Nimemsikia sana, nimekipata cha kwangu.
Umepata cha kwako. Msikilizaji unayetusikiliza, pengine unayo maoni ama maswali ama ushauri pia, bado unaweza ukatuandikia tu maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Instagram ambao ni Super Sunday Show. Super Sunday Show, pengine una neno la kumwambia ama kumuuliza mtumishi, ama unatamani tuulize kwa niaba yako, pia tuandikie maoni. Nafikiri juma lijalo pia tutaendelea naye. Mtumishi, kwa kumalizia, pengine wanaotamani kuendelea kukupata, kukusikiliza, wanakupataje?
Napatikana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube, hata mahubiri ambayo mafundisho hayo nimefundisha saa hii yatakuwa kwenye YouTube, kwenye Bienvenu Ministry Online.